Nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Eba. Muda ulipofika wimbo kaimbwa, wao wakaja mbele, kamtanguliza kijana na binti moja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Mungu, ninakushukuru sana Bwana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Tena ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu nimempenda tawa hivyo hivyo. Sijawahi ona upendo kama huu, sijawahi ona upendo
kama huu.
Upendo, upendo haupo katika maneno, unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, huthibitika wakati wa shida, huthibitika wakati wa shida.
Hallelujah. Upendo.
Oh, je Baba, oh. Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, raha na wakati wa magonjwa. Wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo upimwa. Yule anayeweza kusimama na wewe wakati wengine kikawaida wangekukimbia, tena awezaye kukufichia aibu wakati wengine kikawaida wangekutangaza. Yule ambaye hapendi kuona unaharibikiwa, hata mkikosana, hapendi kukuona unateseka, huyo ndiye mwenye upendo wa
Upendo wa kweli, huyo ndiye mwenye,
huyo ndiye mwenye upendo wa kweli. Upendo, upendo haupo katika maneno, unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, huthibitika wakati wa shida,
Uthibitika,
huthibitika wakati wa shida,
hey, uthibitika, Hey,
huthibitika wakati wa
Amina. Mungu awabariki sana vijana.